Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Joseph kilichopo mtaa wa Bwawani, kata ya Mkundi, manispaa ya Morogoro, ambaye aliuawa usiku wa Aprili 16 kwa kuchomwa na kisu sehemu mbalimbali za mwili wake, hatimaye leo amezikwa kwenye makaburi ya Kora yaliyopo manispaa ya Morogoro. Mwananchi Digital imefika mtaa wa Kihonda Kilimanjaro yalipo makazi ya baba yake mzazi, ambapo baada ya kufika hapa salamu mbalimbali zimetolewa, huku walio wengi wakiliomba jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kuhakikisha kwamba wahalifu wote waliohusika na tukio hilo wanatiwa nguvuni. Mimi ni Johnson James.
Kwa majina naitwa Abdul Basit Hassan, ni mhadhiri chuo kikuu cha SUA, lakini kifamilia ni mjomba wa marehemu. Hakika tumepoteza, yani kwa neno moja tu ambalo naweza likasema lililozoeleka, naweza kasema Hajira ni jembe la familia. Hakuna neno lingine ndaweza kulizungumza labda likatosheleza kusema tumeumia, tumepoteza. Kila anayezungumza anazungumza upande wake, na huenda kwenye familia tulikuwa hata hatuyajui mengi miongoni mwa haya yanayosemwa na watu wa nje, lakini pia imekuwa funzo na ibra kwetu kwamba tutende yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu anaona na watu watashuhudia tukiwa hai na hata baada ya kufa kwetu. Sijapewa maiki hii kuzungumza mengi, isipokuwa ni kwa uchache tu kuzungumza wasifu au historia ya mwanetu, ndugu yetu, rafiki yetu ambaye leo hii ametutoka. Hajira Shaban Mshamu, binti yetu ambaye baba yake ni mtumishi chuo kikuu cha SUA, ni mhadhiri, na alikuwa binti mdogo. Hajira amezaliwa mwaka 2003 tarehe 21 ya mwezi wa 6. Alikuwa bado mdogo sana, na ndio hivyo alikuwa anasoma shule ya msingi. Kasoma Mwanza, shule ya msingi Nundu, mwaka 2010 ndio alianza, kamaliza 2010 na shule ya msingi kaanza 2010 mpaka 2017. Alafu 2017 kaanza shule ya sekondari mpaka 2020 ndo kamaliza kidato cha 4. 2021 akaja huko Morogoro baada ya kutoka alikosomea shule ya sekondari Katoro Islamic, wengi wanapata kwa jina la Mjuga.
Ndugu jamaa na marafiki, lakini pia bila kuwasahau wanafunzi wenzie ambao mpaka sasa wako katika nyuso za huzuni. Hajrat alikuwa ni mwanafunzi bora na wa kuigwa katika wanafunzi waadilifu, wanafunzi wenye nidhamu, wanafunzi wenye maono, basi Hajrat alikuwa ni mmoja wao. Chuo kama chuo kimepoteza mwanafunzi hodari na shupavu ambaye katika maisha yake ya chuo aliweza kuwaunganisha wanafunzi na uongozi wa chuo kwa ujumla, kwani alikuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi na mpaka umauti unamkuta alikuwa ni makamu wa serikali ya wanafunzi upande wa kwa nafasi ya makamu wa rais. Lakini Hajrat pia alikuwa ni kiongozi wa dini, na kitu kikubwa ambacho hatuwezi kumsahau, alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa jumuiya ya Kiislamu kwa upande wa wanafunzi. Kwa hiyo ni mwanzilishi kwa vyuo vyote viwili, kwa upande wa MSA kwa maana ya waandishi wa habari, lakini na St. Joseph. Kwa hiyo taswira hii kwetu haiwezi kututoka kamwe.
Ni bosi wake Mshamu, ni mkuu wake wa idara, lakini pia anamwakilisha Rasi wa Ndaki ambao tunatoka na mkuu wa chuo cha Sokoine.
Kwa kweli napenda kutoa pole kwa familia ya Dr. Mshamu, ndugu, jamaa, marafiki, majirani na wote wanaomzunguka, nawapa pole sana. Lakini pia sisi kama wafanyakazi wenzake tumeguswa sana, kwa sababu siku ya Jumaa, ilikuwa Jumanne kabla ya tukio, hakuna siku niliwahi kumuona Dr. Mshamu ana amani na furaha kama hiyo siku. Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa kupokea kitu kigumu. Kwa kweli tunampa pole sana, imetuumiza na imetugusa wote. Mimi kama mwakilishi wa chuo cha Sokoine tumekuwa pamoja tukishirikiana na wawakilishi wa chuo cha St. Joseph ambao walikuwa wanasoma marehemu Hajat katika shughuli zote za kuratibu msiba hapa nyumbani. Nawapa pole na naomba ushirikiano wenu tunapotoka hapa na uvumilivu pia, kwa sababu naona hali ya hewa sio rafiki, lakini tunaomba uvumilivu mpaka tutakapomuhifadhi mtoto wetu.
Simama kwa niaba ya uongozi na wafanyakazi wenzangu wa benki ya CRDB kutoa pole nyingi sana kwa familia ya Mshamu kufuatia kifo cha binti yetu Hajirat, lakini pia pole nyingi kwa viongozi wetu wa dini kwa kuondokewa na mmoja wa muumini, pole nyingi kwa ndugu na majirani, pole nyingi kwa chuo cha St. Joseph pamoja na wanafunzi kwa kuondokewa na mwenzenu. Tunajua ni kipindi kigumu, lakini Mungu mwenyewe atoaye faraja ya kweli akawahifadhi katika hichi kipindi kigumu. Hajirat tumemfahamu kwa muda kidogo, mbali ya kuwa mwanafunzi, lakini pia alikuwa akipata muda wake wa ziada, alikuwa anatumika ndani ya benki yetu katika kazi za kujitolea.